Sana watu wetu wa Meru. Riggy G amefika hapa tangu jana. Nimekuja kuchunga hii mlima isigawanywe na Kasongo. Lazima hii mlima ikae moja, ndio Kasongo asituhangaishe, si ndio? Lakini kabla niseme mawili matatu, nataka kuuliza chama yetu ni gani? Chama yetu ni gani? Chama yetu ni gani? Ile ya kusikiza ground. Si nisikize ground kwanza, si Riggy G afanye kazi yake. Hapa Meru, hapa Meru, munasemaje? Munasemaje? Meru inasemaje? Watu wa Meru munasemaje? Ati ate mwarauga atia? Ate atia? Hapa ni one time. Harambee! Harambee! Wewe Ruto, wewe, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji, adui ya mlima Kenya, mtu ya goons, mtu ya Singapore, muongo, mporaji. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo? Bas, maneno ndiyo hiyo. Mimi nauliza watu wa Meru, nani aliua Gen Z? Nani aliuza Gen Z? Nani alisema vijana wapigwe risasi mguu? Nani alituma wahuni hapa akapora mali Meru? Nani ameharibu masomo ya Mwai Kibaki? Nani ameharibu masomo ya university? Nani ameharibu Linda Mama ya Uhuru Kenyatta? Nani ameharibu biashara ya miraa? Nani amepora Kenya? Nani ametuma wahuni kuhangaisha Wakenya? Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Ni muongo si muongo? Alisema atajenga barabara, amejenga? Alisema ataweka stima, ameweka? Alisema atalete maji, amelete? Alisema ataweka sisi pesa kwa mfuko, mko naye? Huyu mtu ni muongo si muongo? Muongo aende asiende? Mwizi aende asiende? Wangapi wanasema mwizi aende, mwizi aende? Bas, harambee. Mambo matatu. One, wewe ngoja kidogo vuvuzela. Huyu Kasongo amepanga njama ya kugawanya mlima Kenya, agawanye ati wa Meru kando, ati wa Embu kando, wa Kikuyu kando, ndio apitie katikati, arudi tena kama rais atumalize. Watu wetu, dawa ya kufukuza Kasongo ni mlima ikae ikiwa kitu kimoja. Na mimi namwambia huyu Ruku, kichwa kubwa akili ndogo, ni bure si bure? Anatumiwa na Kasongo kugawanya mlima Kenya. Wewe Ruku, nikwambie, kugawanya hii mlima inaongozwa na Riggy G ni kama kukata mti ya mugumo na wembe. Haiwezekani. Sema haiwezekani. Nikisema kugawa mlima, mnasema haiwezekani. Kugawa mlima, kugawa mlima, kugawa mlima. Bas, nikisema mlima, msema ni moja. Mlima, mlima, mlima. Kwa hivyo Kasongo, nikwambie, sisi hapa mlimani tumekupangia. Na huyu Kasongo nimemfinya, analia kama panya imeshikwa na mtego. Afinywe asifinywe? Ahangaishwe asihangaishwe? Hapa tumefunga mlimani. Eugene Wamalwa na Sifuna wamefunga magharibi. Babu Owino wamefunga Nyanza. Kalonzo Musyoka amefunga Ukambani, si ndio? Kasongo amefika mwisho, analia, "Oh, mnisamehe watu ya mlima. Oh, nitasaidia Kindiki." Wewe Kasongo, ulisaliti watu ya mlima. Sisi hatuwezi samehea mtu ametusaliti. Usaliti hauna msamaha. Wewe kama unataka msamaha, uende kwa Mwenyezi Mungu.
Hii mlima imemalizana na wewe. Kweli ama uongo? Tumeenda pale Ol Kalou, mliona? Mliona Ol Kalou? Tumenyorosha Kasongo. Wacha niwaambie Wameru, wacha nimwambie pale Ol Kalou, Kasongo aliingia pale na mawaziri 8, ma PS 16, ma CEO 41, wabunge 91. Akaingia pale na pesa taslimu bilioni 1.2. Akaingia kwa kila boma, akanunua mattress, akanunua blanketi, akanunua gas cylinder, akaleta tanki ya maji, akarudi akalete kalamu, akalete viatu, akarudi akalete gari ya moshi, akarudi akalete meli mbili na hakuna ziwa. Wao watu ya Ol Kalou wanamwangalia, wakasema hao ni kama kuku ya kienyeji. Kuku ya kienyeji inakula kila pahali, lakini ikifika wakati ya kutaga mayai inataga mayai nyumbani. Kasongo angaishwe asiangaishwe? Pale ameleta project ya 14.5 billion. Pale Kasongo amenjolewa na watu ya Ol Kalou karibu 16 billion. Ametoka bure, analia machozi, amekwama. Wewe Kasongo huna habari. Wacha Ol Kalou, maneno inakugoja hapa Meru, maneno inakugoja hapa Meru. Harambee! Sasa munalia Ol Kalou, ndio Duale anatukana sisi, hata sisi ni fisi. Munalia nini Ol Kalou? Hiyo ni kionjo. Watu ya Meru wanangoja nyinyi mwaka ujao. Watu wa Meru wanangoja nyinyi mwaka ujao. Harambee! Sasa ati ametafuta huyu Duale ati kwa sababu amepoteza Ol Kalou. Duale anatukana watu ya mlima, ati wa Meru na Wakikuyu na Waembu ati ni mafisi. Anatukana watu ya mlima Kenya, watu ambaye wana heshima yao, watu ambaye wanafanya kazi na bidii, watu ambaye hawakuli kwa mtu yeyote. Anatukana sisi, anatuita hata sisi ni mafisi. Wacha nikwambie Kasongo, nikiwa hapa Meru, nikiwa kiongozi wa hii jamii, wewe umeita sisi mafisi, ni sawa. Umeita sisi mafisi, ni sawa. Tumekubali sisi ni mafisi. Tunakungoja mwaka ujao. Mafisi wa Embu na Meru wanakungoja, watakukula, wakutafune na wakumeze wewe Kasongo, si ndio? Agojewe na mafisi asigojewe? Akuliwe asikuliwe? Atafunwe asitafunwe? Amezwe asimezwe? Kasongo ni bure si bure? Ya mwisho, watu wetu wa Meru, watu wangu wa Meru, mnajua mimi ni mtoto wenu, mama yangu ni wa hapa Katheri. Mimi na Wameru wenzetu hatutaki usaliti. Wabunge wetu wote hapa, seneta na wabunge wote ni wasaliti wa jamii yetu. Wanakula na Kasongo tukiumia. Wamekuja wamegawa hii msitu ya Imenti ndio kukauke kukosa maji. Wameiba kila kitu. Hawa wabunge wananyamaza, wanakula kwa Kasongo. Sisi nasema hapa mlimani, tukipiga Kasongo na watu yake, tunasema tunaua nyoka na mayai, tunaua nyoka na mayai. Wasaliti wote wa jamii yetu lazima waende nyumbani, wakianziwa na Governor Bonoko. Ni Bonoko si Bonoko? Ni Bonoko si Bonoko? Wewe Kasongo ulikuja ukatoa Kawira Mwangaza kwa kiti yake ambaye alikuwa amepewa na Wameru, ukakuja ukatoa Riggy G. Vita yako na Wameru ni ya nini? Wameru wakichagua kiongozi yao unatoa. Mimi nataka kusema huyu gavana Bonoko, utaenda na Kasongo Sugoi, ukakae huko Sugoi. Watu ya Meru Town hapa North Imenti tuliaibika sana. Tumechagua huyu Rahim, huyu Mutune Ambaye ni msaliti wa jamii yetu, ambaye huyu Mutune, mimi nikitolewa kazi nikiwa kiongozi wa Meru, alichaguliwa na Wameru, akaambiwa na Kasongo anifukuze, akanifukuza. Ni msaliti, si msaliti? Aende asiende? Aende asiende? Wangapi wanasema Rahim aende, aende, aende? Mimi nauliza watu wa Meru, mko hapa? Katika, ngoja kidogo. Mimi niko na swali kwa watu ya North Imenti. Hapa tuko na population ya watu wazima 100,000. Ndio tukachague Rahim kwa Wameru 100,000. Tumekosa Mumeru mmoja anaweza kutuongoza? Ni aibu, si aibu? Ni aibu, si aibu? Mimi nauliza nyinyi Wameru, nauliza nyinyi swali. Kwani akina mama wetu wa Meru hawezi kiongozi? Mimi nasema, mimi ni mkaaji wa hapa, niko na shamba hapa. Mimi naomba mkikubali, MP wangu hapa akuwe Mumeru mwenzangu. Mtanipatia Mumeru? Wameru mpo? Wameru mpo? Itakuwaje hata sisi naenda kutafuta kiongozi nje akuje aongoze sisi, na hapa wakina mama wamezaa viongozi? Harambee! Harambee! Sasa sisi natangaza leo nikiwa Meru, Operation Fagia katika Mlima Kenya. Tufagie Ruto na wasaliti wote, kuanzia Nakuru, kuja Laikipia, kuja Nyeri, kuja Kirinyaga, kwenda Nyandarua, Murang'a, Kiambu, Nairobi, Tharaka Nithi na hapa Meru. Mtafagia? Mtafagia? Tumekubaliana Kasongo na watu yake wafagiliwe. Nikisema harambee, mnasema fagia. Harambee! Wasaliti wote, takataka ya siasa, kasia ya siasa, Gavana Bonoko, Kathuri Murungi, Mama Kailemia, Rahim, ma MCA wote, na Kasongo, na Kasongo, na Kasongo. Wangapi wanasema tufagie Kasongo, tufagie Kasongo? Andũ aitũ nĩtwaiguithania? Nĩtwaiguithania nyũmba? Nyũmba nĩ ya cira? Nyũmba nĩ ya cira? Twĩ kĩmwe? Kĩrĩma nĩ gĩkĩ? Kĩrĩma nĩ gĩkĩ? Kĩama nĩ gĩkĩ? Mũtongoria nĩ ũyũ? Nĩtwaiguithania? Kĩrĩma kĩmwe, kĩama kĩmwe, mũtongoria ũmwe. Nĩ andũ aigana metĩkĩra? Harambee! Sasa niko hapa na viongozi. Nataka nimkaribishe kiongozi wetu hapa Meru, Captain Mithika Linturi.
Makutano oye! Makutano oye! Harambee! Harambee! Kasongo aende asiende? Kasongo mkora sio mkora? Mwizi sio mwizi? Basi tumefika. Tutakinya? Tutakinya? Na tumefika na Operation Fagia. Tumefika na Operation Fagia sababu tunataka kufagia wote, sio? Tufagie wo? Kande boria antu betu. Heshima gani Gavana Mbonoki asimame ati atuulize, ati tukikata msitu kwani ya mama yake? Anafikiria msitu ni ya mama yake? Msitu ni yetu ama ni ya mama yake? Afagiliwe ama asifagiliwe? Ati Mbonoko rais akikuja hapa, anamwambia, "Asante, tutakamua ndovu." Tombo kama njou. Bure sio bure? Bure sio bure? Ati Mbonoko anasema, ati ile miradi iko huku na hatuijui na hatuioni. Ati inaandikwa Arap Ruto Hospital, Arap Ruto barabara. Bure sio bure? Aende asiende? Ankoboria antu betu ba North Imenti. Ankoboria antu betu ba municipality. Ntima West, Nyaki West, Nyaki East. Woni ndiraugire mbeye tugwatanire na atongeria baba bangi, Turudishe heshima ya Meru, ndi ngavana wa Meru, tumba utetera haki cia Meru. Bwankaria antu betu, mutanisaidia hiyo kazi, tufagie hawa wote, niwe ngavana wenu. Harambee! Harambee! Ruto alitusaliti. Na kwanza sasa nikiwa hapa North Imenti, nakwambia we Rais Ruto, popote pale upo, mimi nilikuwa nimefikiria, nikaona nikusamehe kidogo, lakini sasa ile usaliti ulitufanyia, ulikuja huku ukatukoni kila kitu, mpaka hata mandazi ya hoteli alitoroka bila kulipa mandazi na mbuzi na kuku zile alikula hapa kwetu. Tumundai, tamwetie marando, tumwetie marando, na tukwambie huku tena, ili ujue sisi wa Meru tulikuamini na tumekataa. Hebu ngojea tarehe 10 mwezi wa 8. You will be surprised. Ile kura alipata, ukipata kura hapa, ukifikisha 20,000, akamea bado tote atane. Akamea tote bao. Tomwanie, utamwanie. Aende asiende. Wafagiliwe wote. Asante sana, nataka kuita viongozi wengine ili waweze kuwasalimia. Tebuo, kama tunafagia hao viongozi wote, ni lazima tutafute replacement. Ndio? Tutafuta replacement. Na tunataka tuanze na nani? Kabla tuanze na Karo, wacha nione wale viongozi wanatafuta kiti ya kaunti yote. Murume akaria. Katwarie Mheshimiwa Imanyara asimame kidogo aombe kiti ya Senate. Mheshimiwa Senator wetu Imanyara, tafadhali.
Antu betu ba municipality, Bwana Yesu asifiwe. Ntiraigua. Bwana Yesu asifiwe. Ndenda kumenya municipality i one term kana i two term? One term or two term? Wale wanasema one term, mkono juu, mkono juu, mkono juu, mkono juu. Your Excellency, Riggy G, hii Meru ni one term. Hata ile 13% walipata huko Ol Kalou, hawawezi kupata hapa. Wanaweza pata? Wanaweza pata? Na kama Raimu anataka tuone kama hapa ni one term ama ni two term, mwambie aresign leo, akuje hapa tupige kura tena kama vile imepigwa huko Ol Kalou. Mnataka namna hiyo? Ndio tumpeleke nyumbani mapema, si ndio? Alafu sasa nimesikia mnasema Kathuri aende nyumbani, si ndio? Kathuri tufagirie, tusifagirie? Kathuri tufagirie, tusifagirie? Kathuri ni one term. Bas, kama mnapeleka Kathuri nyumbani, patieni Imanyara kiti ya senator. Mtanipatia kura ya senator? Mtanipatia hiyo kiti? Naweza, siwezi? Hebu nionyesheni kwa mkono, mtanipatia, mtanipatia, mtanipatia. Thank you very much kwa ku-welcome His Excellency Riggy G Meru, na umwambie hapa ni nyumbani kwake. Asante sana.
Mustafa. Karo nakwaria. Katothirie county.
Makutano oye! Makutano oye! Nataka kusikia mzuri ndio Riggy G ajue tuko nyumbani. Harambee! Harambee! Huyu hapa ni wakili shupavu, shupavu, wakili wa Riggy G, Muriithi Ntokobito Mustafa. Nataka kusema kitu moja. Juzi, Kathuri araugire rwongo ruru rwetu rwa Mount Kenya ni takataka ipasuliwe. Ndenda uburia antu betu ba Makutano, hii Mlima Kenya ipasuliwe? Kati ya Kathuri na Mlima, nani takataka? Kati ya CS Ruku na Mlima, nani takataka? Kati ya Kasongo na Mlima, nani takataka? Nataka kuambia Riggy G kitu moja. Nilikuwa pale Ol Kalou, Gachagua akasema pale ni Itungati. Hapa Meru, original Mau Mau iko hapa. General Baimungi alisimama mpaka 1965. Niseme hivi, Mau Mau ilikuwa Meru, Muembu na Mkikuyu. Kabla Ruku akuje hapa na Kathuri kutuambia Meru itawanyike na wandugu zao wa Kikuyu, aende pale Rift Valley, aambie Wapokot, Wakipsigi, Wanandi, Wasabaot wasambaratike kwanza kabla ya kuja hapa. Tueni mbu, tueni mbu cia Kathuri. Tueni mbu bururi ya kaburi.
Senator 2027 ni kijana shupavu, kijana Muriithi kutoka Mustafa.
Waya tusikie Timo, tusikie Timo.
Asante, mbarikiwe. Thank you so much.
Harambee! Harambee! Antu betu ba Imenti, antu ba North Imenti, mwana wenu atijire urenda unenkanira giti kungi kana aja North Imenti ĩ Timo Kithinji ate aja uni nkaromba giti gia seneta Meru County turienda giti gia seneta gicoke aja kenda tuma kumenyera municipal jwetu teu. Seneta atiume Meru County, seneta atiume North Imenti, bukamenyera Timo, bukaiguaga Timo, bugatethia Timo na kiama kia DCP. Timo nowe atuike seneta o Meru County. Harambee! Harambee! Aya, uni nkaromba giti gia seneta Meru County 2027 bontege bwega ndio kuma aja Gaiti ntwire mutindo ajo ndereri aja na ndi mwana wenu uni nikoma na methu ini koma na vasifuna bombikia na aria babange tubanekera mantu jange abo namna hivi namna hivi, lakini aria twita vijana teu.
Sawa Timo. Asante. Asante.
Harambee!
Wacha tusikie Felicity Berere.
Harambee! Harambee uko nyuma. Harambee Roterero. Harambee upande. Kweba bega antu betu. Ibondikana Felicity Nkirote Biriri. Mwaka ya 2027 ndemboromba giti kia woman rep. Bwambo yoreria kathati mwaka ya 2027. Bwambitikiria ntuwe kambunge wenu omwekoro. Kenda mbiyotethakia antu ana bara bukuthetera au bunge la mwananchi. Kenda nthetera mwitho ywetu yureka kugitwa nao kithoka. Kenda nthetera rui rwetu rureka gwitithua mauri. Kenda ntatuike mama kaunti ogukira mbunge. Uni ndibwira nti muthao ndenda gutuika mama kaunti wenu mbita ubuthetaira umwe na mbunge ungi na ntiburinga nthi. Ugampa kanya antu betu, ugampa kanya ombonieni 2027 bwangwatia, onieni 27 bwangwatia. Asanteni sana, Mwathani abutharime na abwike bwega. Thank you.
Asante sana. Leo tuacha tusikie wale wanaomba kiti ya bunge hapa North Imenti. Suleiman. Sule, Sule, Sule. Patia Suleiman. Yes.
Harambee! Hapa kura na wana vitambulisho, ofisi yangu pale town inawasaidia kuchukua vitambulisho. Tafadhali jitokezeni ili tupate kura ya kupeleka Muhindi nyumbani na kupeleka Kasongo nyumbani. Na niko na wasichana nimetoa na wako na form, wanazunguka. Ukipatana nao town, jiandikisha kama mwana DCP, maana next year March tutaenda ile kitu inaitwa nomination. Asanteni.
Nani mwingine ako hapo? Karo Muriuki State. Hello.
Asanteni sana. Asanteni sana. Kireni nande. Kireni kenda tomba ikwaria. Makutano woye! Makutano woye! Nare woye! Thokone woye! Stage woye! Personality woye! Shell oye! Mimi nataka kuwaletea mgeni wa leo, Bwana Riggy G.
Simama ndio nikuelezee ile mambo iko hapa Makutano. Munataka nimwelezee? Munataka nimwelezee? Ibukwenda mwira? Bwana Riggy G, narua ukambitikiria mbari ya Kimiru. Nontu ugwe kiana kia mwari. Hawa watu wametuzoea. Huyu muhindi anaitwa Rahim. Woo! Woo! Nakwambia huyu muhindi, ile mateso tunaona hapa, mateso ya kimataifa, kweli urongo? Hapa Riggy G, hii Makutano unaona hivi, ndio kuna wapangaji wengi. You people, let me tell you. Let me tell you, you people, give everybody a chance to talk. I'm explaining on behalf of watu wa Makutano. Kweli urongo? Wanyamaze ama wanyamaze? Wanyamaze ama wanyamaze? Munyamaze nieleze shida za watu wa Makutano. Kweli urongo? By the way, let me tell you, we are here for business. Watu wa Makutano wameathirika pakubwa sana. Na mimi, Karo Muriuki, ndio najua shida zao. Na mimi mwenyewe ndio nitaelezea Bwana Riggy G. So don't bring jokes here. Musilete mchezo hapa. Mmekubali? Na banchethera uni. Buganchethera. Nkauga saa thaa ii bwona. Kana atia? Antu baa bonthe bejete nontu bwao. Ukirieni njara kithei kawe bwejete kwona, ukirieni njara. Kwou, bukandetere mantu jatina mutaratara. Bwana Riggy G, nilikuwa nakwambia hivi, tafadhali nyamazeni ndio tumwambie. Hapa muhindi kazi yake imekuwa ni kukata na kukata. Unajua vile ulikuja pale Gitoro, ulimwambia asikate msitu. Alikata msitu ama hakukata? Alikata msitu ama hakukata? Sasa juzi, mheshimiwa, wamama wamelima mahindi na maharagwe pale kwa kina Linturi. Amehakikisha siku ile walikuwa wanasema ndege italand in 3 days. Wamechukua mahindi na maharagwe ya kina mama yote. No compensation. Woo! Number 3. Hii Makutano umeona vile iko. Hawa watu hawana sewage. Hawana sewer system. Kwa hivyo, antu bonthe baria bakondishaa manyomba jao, ibwethara bwina sewer system? I marori jaria jokamata mbi takataka. Sewer ilikuliwa na wanaume kule town. Wanaume walikuwa nini? Na sasa wanatuambia eti walichukua deni kupitia nini? Kupitia pesa ya MEWAS. Wanataka wapangaji wa hapa maji ipandishwe, ndio pesa ile wanaume walikula, wananchi walipe. Woo! Si ndio? Number 3 and final. Hapa Kinoru Primary, unaona hawa kina mama wote? Hawa kina mama wote wanafanya nini? Wachaneni na wao. Wachaneni na wanafunzi, kujeni mkutano. Msichape mtu wowote. Mumesikia? Mkuwe na nidhamu kwa mkutano ya Riggy G. Sawa sawa? Vile nasema, nasema hivi. Hapa Kinoru Primary, watoto wa hawa wananchi ndio wanaenda hapa. Sasa Rahim anatoa askari mambo ya kujenga police station from the main stadium, anaenda kukata shamba ya shule ya Kinoru Primary. Woo! Shamba ya shule ya Kinoru Primary ndio inakatwa, ndio Rahim ajenge police station. Ilhali kuna police station hapo stadium. Baba tusaidie. Baba tusaidie. Tuko na shida, baba tusaidie.
Tusaidiwe. Na jambo la mwisho, nataka kuambia hivi, hao watu watatii fainali. Watatii! Watatii! Wacha kucheza. Watatii! Raimu atatii, hatatii? Harambee! Harambee! Asanteni sana.
Asante, next. Kuna hapo Olivia. Olivia.
Aya, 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 aya. Harambee! Harambee! Mimi naitwa wakili Olivia Gacheri Mugambi. Pia mimi nimesimama hiyo kiti ya MP North Imenti. Mimi ndio ule mtoto walikuwa wamesema hajazaliwa, ndio huyu amezaliwa, ako hapa. Naona muko tayari kupeleka Rahim nyumbani. Muko tayari? Muko tayari? Sasa, pale Ol Kalou tuliona itwonere kithomo gikinene mono, kiambo aririe na Kimiru. Kithomo kiu twonere aria Ol Kalou. Kia mbere buru, twonere antu ba Ol Kalou bakara na amani. Tutonere bakara na thiri, bathikira antu bonthe. Bathikira anene ba kuuma nderea na nderea. Baina bakikara na amani na bagento kwimwe. Twona bare into biao bonthe bai amwe, ibonere na benderea gukara amwe. Gintu kingi turonere, anasiasa bao bari antu baina ugima. Ikumenya ugima ikuuga atia? Turinge siasa cia ugima, ciina ugima. Tutige gucamburiana. Kenda wananchi betu bathikira, bomba kuthura mutongeria wao. Tema? Tema? Nandi atukera kinya anasiasa ba Meru, banasiasa ba North Imenti, atukaringa siasa ciina ugima. Kenda antu bomba kututhikira, bomba kumenya uria tukuuga na sera cietu. Kenda bwakinya 2027, bomba kuthura mutongoria ukomba kubwariria. Bukwigua? Bwete na uume, kenda buthikira twinthe, 2027 bwithirwa bukugwata uume. Uume buu bwikie kurene. Buringere kura muntu uria ukomba kubwariria. Egoro, Riggy G araugire atiri, tubacwire antu bathomi batigete kumwikia aibu aria bunge. Iburaigirwe akiuga uu? Nandi uni ndi ya wakili. Na uni ndi tayari kubwitira ngugi. Bau bangi bonthe tubaanie nja. Bete banoke. Tubere nandi twi aa tugabaitira ngugi. Twija youth yenu, twina nguvu, na twijite tuthomi na tukiumba kubwariria. Ti mwari nchamba yenu. Nchamba yenu nikinyire. Mumiru Mutune original. Tu aja.
Asante, Olivia.
Harambee!
Wacha tusikie Ma MCA sasa.
Asante sana.
Wacha tusikie MCA wa municipality. Wacha tusikie kwa Mboria. Mboria kidogo, tusikie Murango, senator wa kutoka Kirinyaga, dakika moja.
Makutano ii, Makutano a. Nataka munisaidie kwa wimbo moja, si ndio? Hebu fanya mkono namna hii. Sema. Na njamba cia Meru ithambue na mbii, na iria ria gai. Riggy G wetu ii athambue na mbii, na iria ria gai. Watu wa Makutano, nataka niseme jambo moja peke yake. Ya kwanza, imedhihirika wazi katika kitabu cha Mlima, sura ya Nyandarua, mstari wa Ol Kalou, kwamba kiongozi wa mlima ni moja, chama ni moja na mwelekeo ni moja, ama sio? Na jambo la pili nataka niseme hapa ni kwamba Kasongo ameanza kutuaminisha, anatubeba kama kondoo, kutuaminisha ya kwamba adui yetu ni simba, lakini anakuja kuliwa na mchungaji. Na kwa hivyo nataka niseme leo, ametuma watu watutusi. Tumeitwa majina, Tumeitwa fisi. Ningetaka nimwambie leo sifa moja ya fisi ni kuvunja mifupa. Na nimwambie ya kwamba wazi peupe kwamba mfupa ulioshinda fisi mbwa hawezi kuupeleka mahali. Na nikimalizia nasema kwamba kuna viongozi wengi wa Kasongo, wote wanakaa kama amenyeshewa, akili imekuwa duni. Na tunajua katika huu msafara wa mamba ambao hapakosi mburukenge, hawa mburukenge ndo wanajaribu kugawanya mlima ili waweze kufaidika, ama sio? Lakini nataka nimpatie habari njema kwamba tumaini la mbwa huisha jiko likifungwa, na jiko halifungwi tukiwa na viongozi hapa. Ni hivyo ama sivyo? Na nimwambie kwamba atakuja kujua mwakani kwamba lililompata peku na ungo ni lilo. Mungu ambariki na Mungu aendelee kumlinda.
Wacha tusikie MCA wetu Mboria, Municipality MCA, tafadhali.
Asanteni sana.
Haya, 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 haya. Harambee! Harambee! Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Haya, majina ni wakili Joel Mutuma Buria. Mimi ninasimama kiti ya MCA Municipality. Antu betu kura riria ringi itang'anire riria ikang'ana. Ti sawa sawa? Siasa ya uongo na utapeli hapa municipality tunaenda kufanya nini? Tunasema wote fagi. Kasongo wakati alikuwa hapa alituambia anatutengenezea barabara za 3 billion. Kwi barabara bukwona cia 3 billion aja antu betu? Antu imaika bakugitanga nau mwitune. Antu bau bakugita mwitune nau betete na one term. Wote ni nini? Wote ni nini? Nandi antu betu kura riria tugukarie, burona no kurakaria Ol Kalou, ti sawa sawa? Tunalinda kura zetu, si sawa? Turugo ikaba wakili, ikaba o. Ikaba o. Sasa sisi tunasimama na captain, tunasimama na Riggy G, si ndio? Wakili ndani, wakili wapi? Riggy G ndani, Riggy G wapi? Captain ndani, captain wapi? Haya, tunasema harambee! Harambee! Nikisema DCP mnasema sikiza ground. DCP! DCP! Asante.
Asante sana. Wacha tusikie msanii.
Ati nigga they talk about money. Setha Linturi tole itaya mbeca ciao. Setha Gachagua tole itaya mbeca ciao. Akura ciao. Mheshimiwa, hii ground ni ya Ithaka Nation, na tunasema tunasikiza ground every time, every day. Tunasema ni one term. Eti Setha na Gachagua twethite utole itethia atia? Itethia atia? Ambeca ciao. No Setha Linturi utetaula itaya. Eti jara maingi wombo ntirima, uni baba ngukuma, Kimiru ngakisukuma, wela nani nkela, weba nani nkeba, weya nani nkeya. Gachagua ntuku cionthe noka tugusikiza ground, tukiuga ntuku cionthe no one term, one term. Setha Mumiru wataula itaya, no Setha Gachagua wataula itethia atia? Atusikiza ground every time, every day. Uguo support kinya wasanii betu na underground. Tukura nkuriko na tukiwa one term siku zote. Ama ni aje? Vile inafaa jeshi ya ground one term manze. Tunasema president wetu ni Gachagua siku zote. Mbeca no cietu.
Asante. Harambee! Makutano hoye! Ningetaka niseme jambo moja. Tumeona mambo ya vitambulisho. Iko discrimination. Waziri wa Interior, Murkomen, PS wa Citizen Affairs, Belio Kipsang, wametoa amri vijana wa Mlima Kenya wasipewe vitambulisho. Pale Rift Valley, vijana wakiuliza vitambulisho inatoka na siku 2. Hapa Meru, vijana wakiuliza vitambulisho wanazungushwa mwezi 3. Tunataka kusema muache ubaguzi. Vijana wote wa Kenya ni wa Kenya. Kila kijana ako na haki ya kumiliki kitambulisho, kwa sababu kitambulisho ndiyo maisha ya Mkenya. Kwa hivyo tunauliza wale registration officers wako hapa Meru, muharakishe application ya vijana wale mko hapo Huduma Center, vijana wetu hapa Meru County wapatiwe vijana vitambulisho yao, ndio waende kutafuta kibarua na pia waweze kuchukua kura, si ndio? Vijana mpo?
Gen Z mpo? Mko kadi? Mko kadi? Wale ambaye hamuna vitambulisho, kitambulisho ndio bunduki ya ile vita iko mbele, na kura ndio risasi, kwa sababu vita iko mbele ya Kasongo ni vita kali, lakini ni vita nzuri ya kitambulisho na kura. Kwa hivyo tunataka watu wote wakuwe na vitambulisho na wachukue kura. Tumekubaliana? Basi mimi nimalizie hapo. Tukubaliane, Kasongo ni one. Kasongo ni one. Wacha nione wanasema Kasongo ni one term. Number two, tusikizane, wasaliti wote wafagiliwe. Tumekubaliana? Watafagiliwa? Basi mimi nimefurahi na niko area na nimesema hii Meru sitawachia Kasongo tena. Akija the following day mimi naingia. Asikuje kudanganya watu wetu tena vile alitudanganya. Asanteni sana watu wa Meru, thank you very much. Asanteni sana.